Sana mwanamichezo popote pale ulipo, ikiwa hii ni Ipinda Online TV, tuko sambamba kabisa kwenda kuangalia taarifa za kimichezo. Hii ni Ipinda Online TV na mimi ni Emmanuel Chija, tukiwa sambamba kabisa na mchambuzi wetu Adson Mwana Muyala kwenda kuangalia taarifa za kimichezo. Kipindi hewani ni Medani za Michezo, tukiwa sambamba kabisa kwenda kuangalia taarifa za kimichezo za hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunayo mengi ya kimichezo ambayo tumekuandalia siku ya leo. Tutakwenda kuangalia hususan taarifa kuu ni wananchi bwana watakuwa na mchezo siku ya leo dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi, lakini taarifa nyingine tunazo mwendelezo wa NBC Premier League tulishuhudia siku ya jana Azam FC walipoteza dhidi ya Tabora United, lakini vile vile kwa upande wa Fountain Gate walipata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Coastal Union. Lakini tutakwenda kuvuma barani Ulaya bwana, tunaenda kuangalia kesho kutakuwa kuna mchezo mwingine, Manchester City watakuwa dhidi ya Manchester United, mechi ambayo itakuwa ni ya vuta ni kuvute. Bwana, hapa studio kama nilivyokuambia, siko peke yangu, niko na mchambuzi nguli kabisa bwana Alson mwana wa Muyala. Bwana, ndugu yangu, mambo yanakwendaje bwana?
Bana, mambo yako swadakta kabisa, sijui kwa upande wako maana kidogo masuala ya mapambano yanaendelea.
Ah, ndio ndio.
Vipi kwa upande wako hapo?
Sahihi kabisa. Ndio ndio. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumerudi tena bwana mtazamaji, ilikuwa kidogo ametumisi kwa kipindi kirefu bwana. Ilikuwa tuko ni lakini sasa tumerejea kwenye medani za kimichezo kwenda kuangalia ya kimichezo ambayo tunahitaji kuwapasha Watanzania wale ambao wanatufuatilia siku hadi siku. Bwana Atson, tuangalie sasa taarifa kuu leo bwana, Dar es Salaam Young Africa wako ugenini, wana mchezo mgumu dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe ambayo na wenyewe wana alama moja, Dar es Salaam Young Africa hawana alama yoyote.
Kabisa.
Mchezo leo tunakwenda kuangazia ukiwa ni mchezo wa presentation style ya namna gani?
Kwanza lazima tutarajie kuona mchezo mgumu kwa sababu ya uhitaji wa matokeo wa timu zote mbili. Angalia kwa upande wa TP Englebert Mazembe, mchezo uliopita wametoka kupoteza dhidi ya El Hilal ambayo ilipata ushindi wa goli 1-0, na ukitazama grupu lao litakuwa gumu zaidi kama wao wataendelea kupoteza matokeo, lakini nao Yanga wanahitaji wapate boost kwa maana ya kushinda hii leo, kupata alama zote tatu, lakini kwa alama moja ni ngumu kwao, kwa maana ni mchezo ambao ni must kwa Young Africans kuweza kushinda.
Sawa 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 sawa.
Ni mchezo ambao alama tatu ni muhimu vibaya mno kwa Young Africans ili waweze kujihakikishia nafasi nyingine na kufufua matumaini ya kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali.
Sasa tukiangalia kiufundi sasa tuangalie hizi timu zilivyokutana huo msimu uliopita mwaka 2022 23 walikutana katika hatua za mwanzoni kabisa katika ligi klabu bingwa barani Afrika. Tulishuhudia Dar es Salaam Young Africa waliweza kupata ushindi wa nje ndani. Walipata ushindi hapa Benjamin Mkapa mabao 3-1, lakini pale Yawe wakapata ushindi wa bao 1-0. Sasa hivi wanakwenda kukutana TP Mazembe. TP Mazembe ambayo kwa hivi sasa imebadilika tofauti na mfumo wao wa kipindi cha nyuma. Unadhani utakuwa ni mchezo wa taswira gani?
Kwanza lazima uende na kustudy ile case study ya alama za nyakati, lazima uzingatie. Kwa msimu 2022 2023 TP Englebert Mazembe walikuwa hawako vizuri in terms of financial mass, walikuwa hawako vizuri, na kwa upande wa aina ya wachezaji ambao walikuwa nao ilikuwa ni tofauti kabisa na msimu huu ambao wana wachezaji wengine tofauti kabisa na msimu uliopita. Kwa hivyo lazima tutarajie kuona mchezo mwingine wa kitofauti, na unaweza kuona namna ya investment iliyofanyika ndani ya msimu 23 24 kutoka kwenye budget ya shilingi milioni 30 na kwenda katika budget nyingine ya milioni 40 na ushe.
Ndio. Sawa sawa.
Unaweza kuona kama ni hatua fulani zimepigwa chini ya usimamizi mkali wa Moses anaitwa Moses Katumbi kwenye kikosi cha TP Englebert Mazembe, kwa namna ambavyo wamezidi kujiimarisha kwenye safu zao, lakini kwenye kuimarisha pia ngazi ya uongozi.
Katumbi, yes. Mazembe, yes. Ndio ndio. Tuangalie katika takwimu sasa hizi timu, mtazamaji angependa kufahamu kitakwimu kabisa hizi timu zina kwenye renki za CAF zipo katika staili gani, tukianza na Yanga wao.
Ukiwatazama Young Africans wako katika nafasi ya 11 katika ranks za CAF msimu 24 25, lakini ukiwatazama pia kwa upande wa TP Englebert Mazembe wao ndio wako vizuri zaidi ukilinganisha na Yanga Afrika, wao wakiwaacha Yanga Afrika nafasi nne tu, kwa maana kwamba wao wako nafasi ya saba, wako nafasi ya saba katika ranks za msimu huu 24 25.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona Young Africans anaenda kubattle na timu ambayo ina experience ya kutosha. Kwanza ndio mabingwa mara tano katika michuano ya CAF Champions League. Hii inakudhihirisha jinsi ambavyo timu hii ina ukubwa wa kutosha katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio ndio. Nadhani mchambuzi Atson bwana, tukiangalia Dar es Salaam Young Africa mpaka hivi sasa wao hawana pointi katika kundi lao. Tukiangalia mwalimu Sead Ramovic katika mchezo wa leo ataingia na approach gani ahakikishe kwamba anapata matokeo ya ushindi akiwa pale ugenini?
Kwanza Lazima aende kitofauti kidogo kulingana na aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukutana nao.
Ndio.
Tayari ameshafanya rehearsal kwa maana ya kwanza kuwachunguza mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa TP Englebert Mazembe na kuangalia ya kwamba ni mchezaji yupi ambaye anaweza kawa na dangerous kwenye maeneo ya zoni yao. Kwa nadhani kuna kitu ambacho anaweza kuingia nacho. Ukiwatazama TP Englebert Mazembe, namna ya uchezaji wao, wanataka mpira utembee, lakini pia wana ile counter attacks kwa maana ya sudden counter attacks, yale mashambulizi ya kushtukiza, hali ambayo kwa Young Africans imeonekana kuwa ni shida sana. Ukiwatazama kwenye eneo la ulinzi pia TP Englebert Mazembe wanaonekana ni bora zaidi kuliko Young Africans.
Sawa sawa.
Tazama Young Africans kwa namna ambavyo kwenye mistari yao wamekuwa wakiacha magaps, yale ambayo wapinzani wanaenda kunufaika nayo.
Sawa sawa.
Unaweza kutazama hata katika michezo mitano waliocheza wameruhusu magoli 8 na kufunga magoli 3. Ni aina ya matokeo mabovu sana kwa Young Africans kwa maana hawako vizuri kwenye safu zote, safu ya ulinzi, lakini pia kwenye safu ya midfielders na eneo la juu kabisa.
Sawa.
Chini kwa maana ya low blocks hawako vizuri kwenye msimu huu, lakini kwenye eneo la mid blocks sambamba na lile eneo la front zone mwa uwanja hawako vizuri zaidi ndani ya msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita ambao walikuwa bora zaidi in terms of individual players, lakini kwa sasa unaona namna ambavyo wanacheza ni tofauti kabisa na kwenye mchezo uliopita. Nilitarajia kuona kama ungekuwa mchezo wao wa kuendelea kuboost ile morali, kuwarejesha mchezoni kwa maana ya kutambua ile thamani ya wachezaji, lakini pia wachezaji kutambua thamani ya ukubwa wa mashindano, lakini ilikuwa ni kinyume. Angalia makosa ambayo yanafanyika kwa upande wa goalkeeper, lakini pia angalia aina magoli ambayo wanafungwa, ni magoli ambayo nilishakwambia kabla kwenye wiki ambayo ilipita, wakati tukizungumza habari za michezo, nilizungumza kuhusiana na ile aerial balls, kwa maana mipira ya juu.
Sawa sawa.
This time around unaona ambavyo wamekuwa na udhaifu mkubwa sana, kwa maana weak point yao inaonekana kwenye maeneo ya ulinzi, kuruka kwenye ile mipira ya juu, Bakari Nondo Mwamnyeto sambamba na mwenzake Ibra Baka Abdullah wamekuwa kitofauti sana katika msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita.
Ndio. Sawa. Baka, yes.
Sijui pengine ni kutokana na nyakati, namna ambavyo timu imekuwa na ubora wa kipekee kwenye nyakati tofauti tofauti.
Sawa sawa. Bwana, mtu ambie kiufundi bwana, inawezekana mashabiki wa soka wakawa wanaishi kimazoea kwamba TP Mazembe 2022 23 ni ile ile haijabadilika. Hebu tuambie kiufundi kabisa. TP Mazembe hivi sasa wamebadilika kwa kiwango gani? Kwa sababu kuna mtu mwingine akawa aelewe akasema TP Mazembe ipo vile vile kwamba haina improvement ambayo wako nazo mpaka hivi sasa. Hebu tuambie wamebadilika katika maeneo gani? Kwa sababu msimu 2022 23 ilikuwa ni timu TP Mazembe ambayo iko zofu in hali. Tuambie mabadiliko yao ni yapi mpaka hivi sasa?
Mabadiliko yao makubwa TP Englebert Mazembe ni katika ufundi na mbinu uwanjani.
Ndio, ndio.
Unaweza kutazama katika maeneo ya ulinzi mpaka sasa unavyozungumza TP Englebert Mazembe katika ligi ya pale nchini Kongo ni moja kati ya klabu ambayo imeruhusu magoli machache sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Haijaruhusu magoli zaidi ya 5, haijaruhusu magoli zaidi ya 3.
Sawa sawa.
Unaweza kuona namna ambavyo kwenye backline wako vizuri sana, kwa maana ya defensive missile blocks wako vizuri sana kuweza kuzuia mashambulizi ya wapinzani ambao yamekuwa yakitengenezwa kwa nyakati tofauti, lakini kwenye eneo la mid blocks wako vizuri sana na wanatumia idadi kubwa sana ya wachezaji katika eneo la mid blocks, wakiamini kwamba inaweza ikawasaidia wakati mwingine wa kufanya zile counter attacks, kwa maana kwenda kuongeza idadi kubwa sana kwenye maeneo ya mwisho. Lakini pia end products yao wanapopata nafasi wanakuwa vizuri zaidi ukilinganisha na kwenye ligi kuu pale nchini Kongo.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa upande wa CAF Champions League wako imara zaidi na wana intensity ya hali ya juu sana katika zile end products, kwa maana ya nafasi zile ambazo wanazipata kutengeneza kuwa magoli. Wako vizuri sana katika hii michuano ukilinganisha na ligi yao ya pale nchini Kongo. Lakini pia kwenye maeneo ya inverted wings, wana mawings ambao wana speed ya hali ya juu ambao pia wanaamini wanawasaidia kuweza kuongeza kasi ya mchezo na kufanya mchezo uwe na mvuto, lakini pia kucheza ile entertainment balls, kwa maana mchezo ambao unaweza ukawa na burudani. Yani wakati mwingine kana kwamba hata kama shabiki yuko kwenye viti kule anaendelea kushabikia, anatamani hata anyenyuke pale ambapo shambulizi linakuwa limetengenezwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo iko bora sana na iko imara sana katika msimu huu 24-25.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Bwana, kama unajiunga nasi mtazamaji wa Ipinda Online TV, kipindi hewani ni medali za michezo, tunakwenda kuangalia yale ya kimichezo na taarifa kuu ambayo tumeanza nao Ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam Young Africa watakuwa na mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa pale Lubumbashi majira ya saa 10 za jioni. E bwana Adson, sasa tuangalie tupe sasa hapa takwimu za Dar es Salaam Young Africa, maana tumeshuhudia msimu ule 2022 23 walipata ushindi dhidi ya TP Mazembe. Unadhani kimpango mkakati katika mchezo huu wa leo, mpango mkakati, mbinu ambayo mwalimu Said Ramovic inabidi aitumie ambayo itaweza kumpa matokeo chanya ni mbinu gani hasa?
Bado naendelea kusisitiza zaidi katika eneo la mid blocks kwa maana ya kuongeza idadi kubwa sana kwenye eneo la katikati. Unaweza kuona taswira ya mchezo uliopita ndio ambayo inathibitisha na kutufanya sisi tuweze kuzungumza data analysis kama hizi ambazo tunazizungumza hii leo. Watazame kwenye eneo la mid blocks kwa mchezo uliopita ambao walicheza dhidi ya kikosi cha walicheza dhidi ya kikosi cha MC Alger kwa namna ambavyo walikuwa na weakness katika eneo la katikati.
MC Ali.
Unaweza kuona licha ya kwamba Duke Abuya alijaribu kuzuia, lakini hakuweza kuonyesha na kukava magap kama vile ambavyo Khalid Aucho kwenye eneo la katikati anaweza kukaba. Wakati mwingine mimi huwa najiuliza sana aina ya basics na approach ambazo walimu wanazitumia au pia zile ways ambazo wanazidetermine ili kuweza kufanya selection na recruitment ya wachezaji katika squad line. Angalia namna ambavyo Jonas Mkude amekuwa na bora zaidi na amekuwa imara katika eneo la kati. Amekuwa na uwezo wa kukata na kuvunja mistari ya katikati, lakini pia kushuka kwenye eneo la deep line kuwasaidia mabeki. Lakini this time around unaona amekosa imani juu ya mwalimu Said Ramovic, lakini pia alikosa kuaminiwa na mwalimu Miguel Gamondi kwa maana ya kwamba alikuwa anatumika katika michezo tofauti tofauti akifanyika kama trial katika michezo mikubwa, lakini alijaribu kuthibitisha ule uimara wake, lakini bado hajaendelea kuaminiwa zaidi na kupewa interest zaidi na mwalimu kwenye michezo tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hapa kuna kitu ambacho ninajifunza, huenda kulingana na zile approach za mwalimu na kulingana pia na alama za nyakati ndizo ambazo zinafanya walimu waweze kuchagua wachezaji wanaotaka kulingana na mahitaji ya matokeo, lakini pia kulingana na mchezo husika. Duke Abuya kwenye mchezo uliopita alicheza vizuri sana kwa maana kwamba kuzuia kwenye eneo la chini, lakini si kwa nyakati zote alikuwa imara, na ndio maana ulikuwa unaona Young Africans wakati mwingine kwenye eneo la katikati wanaonekana kulemewa zaidi na kikosi cha MC Alger.
Sasa.
Lakini pia kwenye maeneo ya ulinzi wakati mwingine kumekuwa na mapungufu. Tazama aina ya goli ambalo walilifunga MC Alger ni aina ya goli ambalo lilikuwa ni bora zaidi. Kuna aina ya wachezaji ambao sifa yao sio ya ulinzi, walishuka zaidi kwenye eneo la ulinzi na kwenda kuongeza idadi kubwa kwenye eneo la low blocks.
Sasa.
Kwa maana mwalimu alicheza mbinu ya kutaka kuwaheshimu zaidi wapinzani, hali ambayo ilizua taharuki. Angalia goli ambalo linafungwa, mchezaji wa MC Alger anapiga shuti kwenye maeneo ambayo Aziz Ki alikuwa yuko yale maeneo na alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukava gap.
Sahihi kabisa. Umblock, yes.
Lakini Aziz Ki sifa yake moja sio defensive players, ni aina ya mchezaji ambaye anacheza zaidi kwenye front zone ya juu kabisa, kwa maana ya kuungana na kina Kennedy Super Msonda sambamba na Max Mpia Nzengeli.
Mchezaji ambaye sasa.
Lakini kwenye aina ya magoli ambayo yanafungwa yote ni kutokana na uzembe, lakini pia aina ya dropness ya wachezaji wa Yanga kwa maana ya ile intensity na ufanyaji kazi uwanjani imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Aziz Ki ameendelea kuaminiwa, lakini madhaifu yake yanaonekana kuwa makubwa, walimu wanashindwa kulitazama. Nadhani pengine ni kutokana na aina ya vipengele ambavyo huwa wanakuwa navyo wachezaji kabla ya uwanja, lakini pia wakati wanaingia katika contract ndizo ambazo zinafanya walimu wengi wamwamini zaidi, sio kwa Said Ramovic, lakini pia kwa mwalimu ambaye alikuwa anaifundisha Young Africans Miguel Angel Gamondi, alikuwa akianza na kumpa kipaumbele zaidi Stephane Aziz Ki, haijalishi yuko katika nyakati gani.
Sasa. Ndio.
This time around Aziz Ki amedrop, lakini bado wanazidi kumwamini kiasi cha kwamba unajiuliza why wasimpe nafasi Clatous Chota Chama ambaye wakati mwingine ameonekana kuwa na mabadiliko ya kimbinu zaidi.
Sasa.
Angalia kwenye mchezo na Namungo, mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi, walicheza, lakini Aziz Ki alionekana kuwa na kiwango cha chini. Madhara yake yalionekana zaidi kwa maana ya kuto kutumia nafasi, hali ambayo baada ya kuingia Clatous Chama unaweza kuona ambavyo alikuwa ni game changer katika ule mchezo, namna ambavyo alikuwa na progress ile mipira ambayo Max Mpia Nzengeli ambaye ndio controller ama remoteness ya Young Africans katika kutengeneza nafasi, hali ambayo kidogo katika matumizi ya nafasi kipindi cha pili walikuwa imara zaidi.
Sahihi. Ngeli, yes. Sasa.
Ndio. Bwana, hebu watu tuambie sasa hapa kiundani kabisa, umezungumzia vizuri kabisa kuhusiana na uchambuzi huo. Hebu tuangalie kiundani kabisa mchezo wa leo, endapo kitokea Dar es Salaam Young Africa kupata ushindi, nadhani itakuwa na nafasi ama wakati sahihi wa kuendelea kupata matumaini ya kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali, ukiangalia michezo ambayo itasalia.
Kwa asilimia kubwa itakuwa ina boost ile morale ya Young Africans kuendelea kuweka matumaini makubwa kuelekea kumaliza duru hii na kuweza kutinga katika hatua ya robo finali. Wamesaliwa na michezo minne, michezo ambayo yote ukiangalia ni michezo migumu. Sasa wanahitaji walau waweze kupata Kupata ushindi leo, yani ni do or die, wapate ushindi kivyovyote vile, hali ambayo pengine hata wakitoa sare inaweza ikawa ni ngumu kwa upande wao, kwa maana kwamba wapinzani watakuwa na nafasi nyepesi zaidi ukilinganisha na wao.
Ushindi. Yeah, yes. Ndio. Upande wao.
Angalia michezo ambayo itafuata kwa Young Africans kama wataweza kupata matokeo endapo tu michezo hii wameshindwa, wamepoteza mchezo mmoja nyumbani, lakini wamepoteza mchezo mwingine wa pili ugenini pale jiji la Algiers. Unaona namna ambavyo mchezo na hali inaweza ikawa ni ngumu kwa upande wao kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kati ya michezo minne waliobakia nayo wanapaswa kushinda walau hata michezo mitatu ili kufikisha alama 9 kati ya zile alama 12 ambazo tunajua kabisa kwenye michezo yetu hawezi kufanya vizuri.
Sahihi.
Kuna aina michezo mingine ambayo unaona kabisa huu mchezo ni mgumu kwa Young Africans ukikompea na timu pinzani. Kwa walau mchezo mwingine unaobakia wakipata walau hata sare inaweza kuwa boost kwa maana kutimiza zile alama 11, lakini kwa kikosi cha Young Africans uwezo bado sio wa kuaminika sana kuweza kutetea hizo alama kulingana na namna ambavyo wanacheza. Basi cha kwanza kabisa ni kuhakikisha huu mchezo wanashinda kwanza, ili kuanza kuangalia michezo mingine ambayo itakuwa inafuata kwenye msimu huu wa 23 24 25 wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa sawa. Hivyo nadhani ni wakati mwingine kwamba Dar es Salaam Young Africa waangalie mchezo kati ya MC Alger na Al Hilal kwamba kumwombea njaa adui yako hapa. Waombee matokeo namna gani kati ya MC Alger na Al Hilal? Matokeo namna gani ambao wao yataweka kuwa sehemu sahihi?
Kwanza Waswahili wao wanasema ukiona kabisa unamwambia mwenzako apoteze, ujue wewe umeshindwa. Ujue wewe umeshindwa, unaanza kuombea walau muujiza wa Mwenyezi Mungu ukutazame wewe. Hali ambayo kwenye mpira ni never, ni never. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo, na kama kipo huwa kinatokea kama bahati sana, kwa maana ya kwamba itategemeana na preparation na lakini pia maandalizi yote yaliyofanyika katika huo mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unapaswa kufocus na michezo yako. Unapaswa kuweka ile focus kubwa, kwa maana ya focal point inatakiwa kuwa kwenye michezo ambayo uko nayo mkononi. Angalia ni namna gani unaweza kurejesha alama tatu na namna ambavyo unaweza kutetea alama kwa namna yoyote ile, lakini si kuanza kuanzia mpinzani apoteze ili wewe uwe na nafuu. Ukiona unawazia mwenzako apate dozi mpinzani wako ili afe, ili wewe uwe imara, ujue kuna tatizo kama mpinzani wake ambayo unamwazia huyo anywe dozi kupita maelezo ili afariki, basi ujue ungekuwa na hali mbaya zaidi kama asingezidiwa na hiyo dozi. Kwa hiyo unachotakiwa kufocus ni kuangalia uzima wako na unatakiwa kuangalia kesho yako zaidi na si kuangalia kesho ya mpinzani itakuwaje.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana mtazamaji, kama unajiunga nasi wa Ipinda Online TV, kipindi hewani ni medani za michezo, wana michezo tukiwa sambamba kabisa. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, nikiwa na Hudson Mwana Muyala kwenda kuangalia taarifa za michezo. Tukiachana taarifa hiyo kuu ya Dar es Salaam Young Africa, tutaangalia taarifa nyingine ya mwendelezo wa NBC Premier League. Tulishuhudia jana baadhi ya michezo iliweza kupigwa katika viwanja tofauti. Tukianza na mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni wa Fountain Gate, Fountain Gate ambao walicheza dhidi ya Coastal Union na hatimaye Fountain Gate wakapata ushindi wa mabao 3-2. Tukianzia hapa bwana Hudson, tulishuhudia Fountain Gate bwana jana walifanya comeback ya hali ya juu. Mechi kipindi cha kwanza iliisha 1-1, lakini kipindi cha pili tukaweza kushuhudia kwamba wakapata ushindi wa mabao 3-0. Tuanzie hapo kuangalia huu mchezo.
Kwanza ukiutazama mchezo unaweza kuona kwa namna ambavyo ligi ya NBC inazidi kuwa ngumu zaidi, kwa maana ya kwamba matokeo yanayotokea yanazidi kuwashangaza watu. Coastal Union ilikuwa sio timu ya kuweza kupigwa magoli matatu, bali ni kutokana na weakness katika eneo la ulinzi, lakini pia kupoteza concentration. Yamkini pengine ni kutokana na Kuto kucheza mechi nyingi za kirafiki katika gap la hapa katikati, hali ambayo ilifanya wachezaji fitness level zao kuweza kushuka kwa namna moja ama nyingine. Angalia Fountain Gate kwenye eneo la ushambuliaji kwa namna ambavyo imeimarika, ina wachezaji wazuri sana, ambapo leo hii ninavyozungumza mshambuliaji mpaka sasa kinara katika NBC Tanzania Bara anatokea Fountain Gate ambaye anaitwa Suleiman Mwalimu, kwa namna ambavyo anaifanya kazi kubwa sana katika eneo la mwisho. Lakini pia ukiachana na hiyo, wana mchezaji mmoja ambaye ni bora sana msimu uliopita akiwa na Ken Gold alifanya vizuri sana, anaitwa Edgar Williams katika eneo la juu zaidi.
William Edgar, yes.
Unaweza kuona kwa namna ambavyo wameimarika, na hii ni kutokana na aina ya usajili ambao waliufanya msimu uliopita ndio ambao unaendelea kuzaa matunda kwa sasa na wafanya waendelee kunufaika. Coastal Union kinachowasumbua ndani ya mwaka huu ni kutokana na mabadiliko ya papo kwa papo, kwa maana ya kukurupuka pasipo kufikiri, kutenda jambo na kuchukua hatua kali pasipo kufikiria maamuzi. Angalia kwa namna walivyoanza msimu huu, walikuwa wakishiriki kombe la shirikisho barani Afrika wakati wanaenda kucheza mchezo dhidi ya FC Bravos do Maquis, kwa namna ambavyo kulikuwa na machafuko sana katika eneo la uongozi wao, hali ambayo ilimfanya yule mwalimu ambaye alikuwa akiongoza kikosi kile kutokuridhishwa na maamuzi ambayo alikuwa anafanya. Kuna nyakati pia walikuwa wanamlazimu yeye kama kocha wa kikosi aweze kufuata maamuzi yao ya kupanga baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamekosa namba, ingali mwalimu alikuwa akijua thamani ya mchezo na kujua mahitaji ya mchezo. Kwa wakati mwingine ni hali ambazo zinavuruga mchezo, taswira kiujumla, zinavuruga mienendo ya viongozi, hali ambayo inatokea mkanganyiko ndani ya kikosi. Siku ya jana wamecheza kwa intensity ya chini sana. Angalia aina ya nafasi ambazo wamezitengeneza, zilikuwa si nafasi kubwa ambazo unaweza ukasema 100% kama angekuwa Cristiano Ronaldo au angekuwa Diego Maradona kuweza kutumia hizo nafasi.
Maradona, yes.
Bado nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza zilikuwa ni tighted mno kwa washambuliaji kuweza kuscore magoli. Na nyakati wanapata aina ya wachezaji ambao wana ubora mzuri sana, ila kutokana na uchumi kuwa mdogo wanaamua kuwauza wachezaji, hali ambayo pengine inaanza kuwarudisha nyuma timu ambayo inakuwa na malengo mara nyingi. Angalia hata klabu ya Marseille pale nchini Ufaransa, kuna nyakati ilikuwa na wachezaji bora sana ambao walikuwa wakiwindwa na timu kadha wa kadha kutokea katika ligi tofauti tofauti hapa ulimwenguni, kati ya ligi zile tano bora duniani, lakini wao walikataa na kuanza kuwaongezea wachezaji mikataba yao na kuwaongezea mishahara ili waendelee kuitumikia timu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua objective, total objective ya timu ndani ya msimu. Angalia pia msimu huu lakini pia misimu iliyopita hapa Afrika kuna mfano bora sana, concrete examples wa kuweza kuigwa. Angalia klabu kama ya Nation El Ahly pale Misri, kwa namna ambavyo wamekuwa na mwenendo mzuri sana.
Ndio.
Wanapoona mchezaji amekuwa na msimu bora sana, wale jamaa huwa wanafikiri kabla ya kutenda, kwa maana ya kumuongezea mkataba na kuweza kutambua malengo ya timu kiujumla, hali ambayo imefanya kuwa na mwendelezo ule ule, kwa maana ya kuwa na consistency ile ile katika misimu yote minne takriban wanaendelea kuwini, kwa maana ya kuchukua trophies na kubeba ndoo tofauti tofauti katika msimu ambao unaendelea na michezo pale nchini Misri. Kila mchezo wao kwao wanaendelea kucheza vizuri kutokana na kuwa bora zaidi kwenye safu zao maeneo yote ya uwanja wakati wowote. Tofauti na hapa Tanzania, wakati mwingine wachezaji wanaweza kawa bora, hawana ile consistency ama ile permanent consistency ya kuweza kuendelea kufanya vizuri kwenye kila mchezo.
Mwendelezo, yes. Vizuri man.
Na ndio maana walimu na benchi zima la ufundi linaanza kujiuliza kutafuta mbadala instead of wachezaji ambao wapo katika timu ili kuweza kutengeneza muhimili mpya wa timu.
Okay. Sasa huu ulikuwa ni mchezo wa jana Fountain Gate dhidi ya Coastal Union, ndio tukashuhudia mechi kisha kwa mabao 3-2. Tukiachana mchezo huu tukaangalia mchezo mwingine ambao jana ulipigwa, tulishuhudia Azam FC wakipoteza mabao 2-1 dhidi ya Tabora United. Bwana, hawa nyuki wana shida gani hawa? Imekuwa ni kikwazo kweli kweli.
Nyuki
Yanga amepoteza, Azam amepoteza. Tabora wamekuwaje bwana?
na wana dhamira kubwa msimu huu, wana dhamira kubwa sana kuweza kuwaaibisha wakubwa ama hawa wakuu tayari wameshawaangusha wawili, bado wanaendelea, yani wameshawaangusha watatu katika ile top 5 na sasa wanamsubiria mmoja ambaye ni Simba Sports Club ambaye wakati wowote mara baada ya Simba kutoka katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika atakuwa na kibarua kizito kuweza kumenyana na Nyuki wa Tabora.
Wakuu, yes. Top 5. Mmoja tu. Sport Club, yes. Ndio.
Sasa tutakuja kuona kati ya Simba na Nyuki nani ambaye anakuwa ni bora zaidi. Na tayari wamesha toka kumpiga stop Azam FC kuwalambisha watu ukwaju. Angalia kwa namna ambavyo amewalambisha ice cream kwenye mechi 6 mfululizo akipata matokeo. Lakini this time Tabora United unaona ambavyo wamekuwa ni bora zaidi katika maeneo yote ya uwanja. Azam FC katika eneo la front zone hawana mchezaji ambaye ni tegemezi wa kuweza kutumia zile nafasi ambazo wanazipata. Msimu huu wanatumia zaidi viungo kuweza kuwategemea kuscore zile nafasi. Zile end product wanazitegemea kutoka kwa viungo, lakini unaweza kuona kazi ya kiungo ni kuweza kutengeneza nafasi na kazi ya striker ni kuweza kufunga. Sasa wanajikuta aina ya wachezaji walio nao wanazidiwa zile taski uwanjani kwa maana ya kufanya kazi zaidi ya moja, hali ambayo inawachanganya. Lakini pia kuna nyakati Azam FC na wao wakikutana na timu ambayo ina mpira wa spidi, wao wakati mwingine udhaifu kwenye eneo la ulinzi unaonekana kuwa ni mkubwa, kwa maana ya kwamba wakati ambao wanakuwa hawana mpira, lakini pia wakati ambao wanakuwa na hawana mpira wanakuwa na pressure kubwa zaidi kulingana na wapinzani ambao wanakutana nao. Ndio kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Tabora United ambao ni wazee wa kuforce, wanaforce mpira kwa namna nyingine, wanaweza kutumia mipira ya juu kwa maana ya ile long balls, lakini pia wanaweza wakatumia mpira wa chini kulingana na mpinzani alivyo. Sasa kwa Azam FC long balls hawako bora zaidi, na ndio hali ambayo imeenda kuwanufaisha Tabora United. Lakini pia angalia kwenye eneo la registration ya wachezaji ambayo wameifanya this time around, wameongeza wachezaji ambao wana huruka ya spidi, haiba yao na nishati yao uwanjani ni kubwa zaidi. Angalia mchezaji kama Heritier Ebenezer Makambo, lakini angalia mchezaji kama Offen Chikola kwa namna ambavyo amekuwa na consistency. Angalia pia uwepo wa mchezaji kama Yacouba Songne. Hawa wote ukijumuisha idadi kubwa ya magoli ambayo Tabora United wamefunga msimu huu, unaweza kuona wao ndio washiriki wakubwa, kwa maana Heritier Ebenezer Makambo amefikisha total goals ya magoli 4 mpaka sasa. Lakini pia angalia Offen Chikola ambaye naye pia mpaka sasa na magoli 4. Angalia pia Yacouba Songne ambaye mpaka sasa pia ana magoli 4. Lakini sambamba na zile assist ambazo wamezitoa unaweza kuona ni asilimia takriban 85 ya aina magoli ambayo Tabora United wameifunga. Basi hawa wachezaji ambao wameongezeka katika upande wa dirisha kubwa la usajili wamekwenda kuwanufaisha kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Si kwa sababu wana talent tu, lakini ni kwa sababu ya experience, kwa maana ya kucheza katika timu tofauti tofauti na kucheza misimu mingi katika michuano ya NBC Tanzania Bara. Heritier Makambo unaweza kuona namna ambavyo alikuwa Young Africans, alikuwa ndio top strikers, alikuwa ni very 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 clinical finishers nzuri sana, na msimu ule anakuwa kinara katika eneo la ufungaji Young Africans, lakini hata alipoondoka na kwenda katika klabu ya Horoya ya Guinea, unaweza kuona ambavyo performance yake ilikuwa ni bora sana, ila ni kutokana na msimu ambao na kiwango kile ambacho alikuwa nacho kilikuwa si bora wakati wote, hali ambayo ilimfanya yeye a drop. Wakati mwingine unavyo drop kuna test ambayo maswali yanakuja kukuuliza kuna sehemu ulikosea. Kwa hivyo alijiuliza na kurudi kuanza upya tena kwa kuisaka safari ya maisha ya soka, na akarudi katika klabu ya Young Africans, hali ambayo pia the same vile vile hakuwa na wakati mzuri sana. Kuna wakati nafasi zinatengenezwa alikuwa si bora na alishindwa kuaminiwa na mwalimu wakati huo, lakini wakati huo huo akaamua kufanya maamuzi mengine ya kuondoka kwenda Tabora, na ndio huyo Heritier Ebenezer Makambo ambaye tunamuona saizi anajibu na kusahihisha kile ambacho alikifanya vibaya katika msimu uliopita na kuonekana kuwa bora. Yamkini pengine kati ya wachezaji ambao watakuwa wanaimbwa kwenye msimu huu utaacha kumtaja Heritier Ebenezer Makambo kwa namna ambavyo amekuwa na ubora zaidi. Lakini pia Azam FC kuna wakati na wenyewe wamekuwa bora zaidi kwa maana ya kushinda michezo takriban 6 mfululizo. Inawezekana mwalimu alishindwa kutumia muda mwingi zaidi kuwasoma wapinzani kutokana na ile kujiaminisha kwamba yeye tayari ameshakuwa top head coach na ameshakuwa imara zaidi kushinda kwenye kila mchezo. Akatumia muda mchache sana kuweza kuwasoma Tabora, hali ya kujua kwamba Tabora na wenyewe wanaendelea kutumia muda mwingi zaidi kuwasoma. Lakini pia morali ambayo iliongezeka kwa upande wa Tabora United ni kutokana na aina ya viongozi waliopo sasa, kwa aina ya hamasa ambao wamekuwa wameitoa, kwa maana ile extrinsic motivation nje ya uwanja, kuna zile rewards ambazo wamekuwa wakizitoa, lakini pia kuna nyakati nilikuwa nafuatilia pia kwenye orodha ya wachambuzi ambao pia wamewahi kucheza soka. Amri Jembe anasema kwamba kabla ya mchezo huwa Wanapata muda mwingi ya kwanza kuulizana. Wanaokuwa na maswali mengi na mjadala mkubwa ni wachezaji na si viongozi, kutokana na ile ahadi iliyowekwa.
Viongozi.
Na wakati tunaambia bwana, uwanja huu mkubwa kabisa mwanangu, yaani naiona kabisa milioni 10 inazama mkononi.
Motivation. Sahihi.
Kwa hiyo wakati mwingine inaongeza hamasa kwa kiasi kikubwa ya timu kuweza kujituma.
Morali,
Msimu huu pia Azam FC kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa tegemezi msimu uliopita na ndio ambao wanamtegemea mpaka saizi, Faisal Salum kwenye eneo la juu, hali ambayo Faisal Salum kuna wakati anakuwa makabo sana na timu pinzani kulingana na ule uhatari alionao.
Salum, yes. Pinzani, okay.
Sasa wanakosa mbadala wa Faisal Salum kwenye eneo la juu. Endapo Faisal Salum anakuwa tighted, sasa ni nani ambaye anaweza akafanyika mbadala? Hapo ndipo swali linapoanzia ugumu. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawaaminiki msimu uliopita. Unaweza kumwangalia Idi Salum Nado kwenye msimu uliopita alikuwa haaminiwi na mwalimu Yusuf Dabo na Bruno Ferri, lakini this time around unaona kwa namna ambavyo ameaminika na mwalimu Rachid Taoussi kwenye benchi lake la ufundi.
Nado, yes. Hapewi nafasi, yes. Yusuf Dabo. Tausi.
Anaona kuna kitu ambacho anakiongeza Idi Nado kwenye kuongeza idadi kubwa ya wachezaji na kutengeneza nafasi nyingi uwanjani. Kuna wachezaji ambao pia wameimarika na walianza msimu vizuri. Mchezaji kama Jonia Blanco alianza vizuri sana msimu huu, lakini kadri msimu unavyozidi kwenda unaona jina lake lilianza kupotea, liliacha kuimbwa kwenye kikosi cha Azam FC. Lakini Jason Fuentes Mendoza pia kwenye eneo la ulinzi na amekuwa ni bora sana, lakini hana ule mwendelezo wa kuweza kuwa na performance ile ile, na hii ndio hali ambayo inawafanya Azam FC waanze kujiuliza kwenye ile transfer market ambayo walifanya sajili kutoka wachezaji kutoka Amerika Kusini, kwa maana kwa sajili wachezaji wa Colombia wengi zaidi ambao hawana experience ya kucheza katika bara la Afrika, hali ambayo inaendelea kuwapa maswali licha ya kwamba wanaonekana wakati mwingine wanazoea, wakati mwingine wanapoteza ile consistency, na ndio maana Azam FC wakati mwingine wanakuwa bora, wakati mwingine wanapotea.
Yes. Colombia wengi, yes. Afrika, okay. Sawa.
Sasa unaweza kusema kupoteza kwa Azam FC pointi 3 unaendelea kuzua mijadala kwamba je, ile kauli ya mwalimu wa Azam FC Rachid Taoussi ya kusema kwamba malengo yao makubwa ni kuweza kuchukua taji. Sasa hakuna timu ambayo duniani kote katika zile ligi tano Afrika imewahi kuchukua ubingwa kwa kupoteza michezo.
Sahihi kabisa.
Ukitaka kuchukua ubingwa lazima uhakikishe katika kila mchezo unapata alama.
Lazima ushinde.
Sasa kupoteza kwao alama jana kwa namna moja ama nyingine unawapunguzia wao credit ya kuweza kuwaweka katika zile tatu bora za kuwania kuchukua taji la NBC Premier League. Bado top anaendelea kuwa Simba. Angalia mpaka sasa hizi wamecheza michezo yao 14, lakini wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans wana michezo yao 11, ukiachana na Singida Black Stars ambao wako mbele kwa mchezo mmoja wakiwa na michezo 12.
14, yes, yes. Moja, yes.
Sasa unaweza kuona kwenye aina ya timu ambazo wanaenda kushindana nazo, timu ambazo hazipo tayari kupoteza mchezo, hazipo tayari kupoteza mchezo, na wao wako mbele zaidi wakiwa wanaongoza ligi kwa michezo mingi zaidi kilingeni mwa NBC Tanzania Bara.
Yes. Ndio. Bwana, tukisalia hapo hapo Azam FC, tuangalie kiwango cha Gibril Sillah bwana. Bwana Gibril Sillah hivi sasa tumeona amedrop kutofautisha na msimu uliopita. Shida hasa nini kwa Gibril Sillah?
Yes, kuna moment za wachezaji kuwa bora, lakini kuna moment za wachezaji kuwa dropness. Inawezekana ni mazingira outside mwa uwanja, off ground, zile changamoto ambazo wanakutana nazo na zile setbacks wanashindwa namna ya kuweza kuzitatua, na ndio maana matokeo yake sisi tunaenda kuyaona uwanjani wakiwa wanakuwa na ile intensity ya chini, kwa maana fitness level ya chini kabisa.
Sawa. Yeah. Ndio.
Standard yao ile ambayo sisi tumezoea kuiona inakuwa ni ya chini. Kwa nini? Kutokana na hizo sababu ambazo zinakuwa nje ya uwanja. Msimu huu Gibril Sillah hajawa vizuri sana na amekuwa na focus kubwa zaidi. Amekuwa na uwezo mkubwa sana hasa anapokutana na timu kubwa ambazo anaamini kuwa pengine kiwango chake kinaweza kikaonekana na hao wakubwa, kwa maana ya Simba na Yanga kuanza kuwa interested na huyu mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni hali ambayo inampotezea. Kama umeamua na malengo yako makubwa ni kuweza kutoka nje ya Tanzania kwenda nje, kutoka nje ya Tanzania kutafuta maisha mengine, unapaswa kuwa na consistency ambayo inakuwa ni endelevu. Haijalishi ni mechi gani, haijalishi ni mechi ya kirafiki, unapaswa kuwa na nishati kubwa uwanjani, kwa maana ya kuwa na physical battle wakati wote na energy ya kutosha uwanjani.
Ndio.
Unaweza kuona Pia aina wachezaji ambao wametoka katika bara la Afrika kwenda Ulaya ni wachezaji ambao wanakuwa endelevu. Hata ukimtazama Patson Daka kipindi anatokea pale Zambia na kuelekea pale barani Ulaya kwenda katika klabu ya Leicester City, alikuwa na mwendelezo ule ule wa kufanya vizuri wakati wote, hali iliyochangia pia mabosi kutokea klabu ya Leicester City kuanza kumfikiria kuhusiana na uchezaji wake na kuinasa saini yake. Unaweza kuona pia licha ya kusajiliwa alianza kuonyesha kiwango bora sana katika klabu ya Leicester City. Kilicho ikosesha amani Leicester City ni kutokana na pia msimu ambao walikuwa nao ulikuwa si msimu mzuri sana, na ndio msimu ambao walishuka daraja na ukiachana na huu msimu ambao wamepanda wapo katika ligi kuu ya EPL pale England.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, tumeangalia mchezo wa Azam FC dhidi ya Tabora United na tukashuhudia Azam FC wakipoteza kwa mabao 2-1. Lakini tukiachana huo mchezo tuangalie kauli ya afisa habari wa Tabora United Bwana Christina Mwagala bwana. Ametoa kauli nzito kweli kweli. Anasema mpaka hivi sasa haoni timu ya kuisimamisha Tabora United. Je, hii ni kauli ya kisoka kiundani kabisa ukiangalia?
Kabisa sio unaweza ukaona kama sio kauli ya kisoka, lakini binafsi siwezi kumlaumu Christina Mwagala kwa sababu kazi ya afisa habari wa kikosi ni moja tu, kuhakikisha anaongeza hamasa na ile morali ya uongozi, lakini pia ndani ya klabu kuhakikisha unakuwa na ile ari mpya ya kuweza kupambana na kuongeza juhudi za kuweza kupambana katika michezo inayofuata.
Ndio.
Kwa siwezi kumlaumu. Mara ngapi tumeona kauli za wasemaji. Uliona Ahmed Ally kwa namna ambavyo alikuwa anasema ubaya ubwela upo katika kila mchezo. Mbona hatujaona ubaya ubwela katika mchezo dhidi ya CS dhidi ya CS Constantine pale Algeria?
Sahi sahi. Yes.
Mbona hatujaona huo ubaya ubwela? Ubaya ubwela mbona hatujaona kwenye mechi ya Simba dhidi ya Young Africans? Kwa hiyo ni aina tu ya utani na zile soga zilizopo katika mpira wa Tanzania, licha ya kwamba serikali kwa maana ya shirikisho la soka barani hapa nchini Tanzania TFF ilitoa tamko la kuweza kuwastopisha kwa baadhi ya wasemaji ambao wana vituko, wanapenda comedian, lakini mpira wa Tanzania bila comedian hauwezi kwenda.
TFF, yes. Wachekeshaji yani. Hauwezi kuendelea, of course, yes.
Unapaswa kuelewa hilo.
Lakini Alson, tuangalie hii kauli ambayo imetoa haina athari kwa ukiangalia kwenye technical bench kwa wachezaji kwamba ukabuteka ukaangalia kwamba msemaji amesema kwamba sisi hakuna timu ambayo itaweza kutuzuia sisi. Haina athari kwa upande huu kwamba wachezaji wanaweza kabuteka kuona kwamba msemaji amesema kwamba hakuna timu yoyote ambayo inaweza kutuzuia sisi.
Of course hakuna athari yoyote, badala yake itaenda kuongeza kitu ndani ya timu, na hao wachezaji wanafahamu aina ya timu ambazo wanaenda kukutana nazo. Kwa hiyo hawaamini maneno yanakwenda kucheza, wanaamini uwezo wao na jitihada watakazozifanya ndizo ambazo zitazaa matunda positive katika kuhakikisha timu inapata alama tatu. Huwezi kwenda kucheza na klabu kama ya Simba ukategemea kwamba maneno ya Christina Mwagala ndio mbegu ya ushindi katika timu.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho never hakiwezi kutokea.
Hakiwezekani.
Ni kama vile mbingu na ardhi, Waswahili wanasema ni kama vile maji na mafuta, lazima vitajitenga.
Jitenga, of course.
Kwa hiyo ni aina tu ya hamasa ambazo wasemaji wanazitoa. Hata mimi mwenyewe ningekuwa mimi mwenyewe nafikiri pengine ningeongea maneno bora zaidi kuliko hata aliyoongea Christina Mwagala kulingana na ile consistency walionayo.
Zaidi ya.
Wamekataa jana kulambishwa ukwaju, wameona ni kama vile kuaibishwa huko.
Wamekataa kata kata.
Kwa hiyo lazima waonyeshe uimara wao.
Nyuki, nyuki, yes.
Lazima waonyeshe zile kelele za nyuki. Unazifahamu vizuri. Kama ushawahi kwenda kuchota asali kwenye mzinga, unajua shughuli yake, wanafukuza kweli kweli.
Sahihi kabisa. Yes, hawezi kukuacha salama lakini.
Na kama umepaka mafuta ndo kabisa utaipenda siku hiyo.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Ipinda Online TV, kama unajiunga nasi, kipindi hewani ni Medani za Michezo. Mimi naitwa Emmanuel Chija nikiwa na Alson Mwana Muyaka. Tuko tunaangalia taarifa za hapa ndani nchini Tanzania, lakini sasa tuvuke mipaka ya Tanzania. Lakini muhimu na kushauri mtazamaji ambaye unafuatilia hivi sasa, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike, maana cha msingi zaidi ni kuendelea kupata taarifa za kimichezo. Ndio.
Kabla hatujaenda katika medani za kimataifa, pia kuna taarifa nyingine ambayo inahusu hii ni taarifa kutokea pale jiji la Mwanza.
Ndio.
Inahusiana na klabu ya Pamba Jiji kuweza kuongeza wachezaji kuelekea katika, kumbuka pia dirisha dogo la usajili ni saa 6 usiku litaenda kufunguliwa, kwa maana ya ile ongezeko la wachezaji kwenye maeneo mbalimbali, ni wakati wa timu ambao zinaenda kuimarisha, na litafungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza kuelekea msimu mwingine tena wa timu kuendelea kujipanga.
Sasa hivi limefunguliwa, yes. Kufunguliwa, yes. Ndio.
Kwa hiyo klabu ya Pamba Jiji kutokea pale Mwanza imemsajili mchezaji wa zamani wa Masandawana Mamelodi na klabu ya soka ya Simba ambaye ni Habib Haji Kyombo ambaye ameongezeka kwenye safu ya ushambuliaji ukiachana na ule usajili wa kwanza ambao waliofanya wa Mwaisa Mtumbadi Deus David Kaseke katika eneo pia la ushambuliaji ndani ya kikosi hicho.
Kiombo, yes. Kaseke. Seke, yes.
Kuna watu pia walikuwa wanauliza taarifa za Elie Mpanzu kuweza kucheza katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Elie Mpanzu ataruhusiwa kucheza katika eneo lake ndani ya klabu ya Simba katika nafasi ya robo fainali ambayo Simba hatujajua kama watafanikisha kuingia katika hiyo nafasi.
Ndio. Ama la.
Basi sisi macho yetu na masikio yetu ni kutazama kwenye michezo ambayo Simba wanaendelea kushiriki CAF Confederation.
Bwana, ulipozungumzia swala la usajili sasa umenikumbusha bwana swala la Israel Patrick Mwenda bwana. Tulikuwa tujazungumzia. Hem tupe kidogo kwanza hapa Israel Patrick Mwenda. Imekuwaje?
I say Israel Patrick Mwenda huwezi kuamini, wanasema ya Mungu mengi na ya kuku ni mayai.
Ndio.
Israel Mwenda hatimaye ndoto yake imeweza kutimia.
Sawa sawa.
Ndoto yake kubwa ni kucheza katika hivi vilabu vikubwa. Tayari ameshaitimiza ya kwanza nyota yake.
Ndio.
Yaani kama ukimtazama pale ana nyota moja, sasa hizi tayari ameshawekwa nyota ya pili kwa maana ya kutimkia kunako kikosi cha wanajangwani Young Africans.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amesajiliwa this week amesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa kama mbadala wa Kibwana Shomari.
Ndio. Yes. Shomari, yes.
Sasa nafasi yake huyu mchezaji Israel Mwenda inaweza ikaonekana kuna wakati mwingine anakuwa vizuri sana.
Ndio.
Angalia pia kwenye michuano ya African Football League ambayo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanashiriki pale kwa Mafarao, kwa kiwango chake alichokionyesha alicheza vizuri sana, na nakumbuka Shomari Kapombe alikuwa nje, na kinacho pia kosi soka la Tanzania kwa aina ya wachezaji wa ndani kutokufanya vizuri, inawezekana pia kutokana na figisu na siasa ambazo zinaendelea kwa vilabu tofauti tofauti.
Ndio. Improve, yes. Ndio.
Angalia Israel Mwenda alipokuwa katika klabu ya Simba, kuna nyakati ilikuwa inasemekana kwamba anatumia nguvu za ulozi ili kuweza za ulozi ili kuweza kumweka kando mkongwe mwenyewe Baba Esther Shomari Kapombe.
Sawa sawa. Ulozi. Ndio.
Kwa hiyo Shomari Kapombe mtu mwenye kiti chake akasema, wa dogo, sisi ndio tuliokuleta mjini bwana. Kwa akarudi kwenye kiti chake na Israel Mwenda akaweza kuondoka, lakini kiwango cha Israel Mwenda kitategemeana na nafasi anayoweza kuipata. Angalia, ameenda katika klabu ya Singida Black Stars. Anatanguliza maslahi zaidi kuliko kufanya kazi.
Sawa sawa.
Amefika katika ile klabu amecheza michezo miwili, hali ambayo wakati mwingine mimi mwenyewe na uwezo wa kumcriticize aina ya zile behavioral pattern alizonazo yeye. Na nyakati hali ya kutanguliza maslahi zaidi inavunja uaminifu ndani ya taasisi. Kumbuka klabu pia ni taasisi.
Ndio. Ina misingi yake of course.
Alikataa kucheza kwa madai ya kwamba hajamaliziwa kiasi cha fedha katika aina ya usajili ambao Singida Black Stars waliweza kuufanya. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ni interest kubwa ya wachezaji na malengo yao ya wachezaji kwenda katika hizi kubwa, kwa maana ya kuweka zile nyota, wanaangalia maslahi yaliyopo kwamba tucheze tusicheze, maadamu tu tunapata fedha.
Sawa sawa.
Sasa kuna wakati aina ya uchezaji huu ama aina ya maneno haya yanaenda kuweza kufifisha zile ndoto zao za kutoka Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Na sisi Tanzania tuna sababu kubwa na tuna malengo makubwa ya kujivunia kuwa na kitu cha kitofauti kutoka kwa hawa wachezaji. Sio wakati wote tu tunaanza kumuimba Mbwana Ali Samatta sambamba na Simon Happy God Msuva.
Okay. Samatta. Hivyo ni mzuri.
Majina yao tayari yameshakuwa expired, kwa maana kwamba umekuwa kama wimbo wa taifa. Hatuna wachezaji wengine kutoka, yani wachezaji hawa hata kiasi cha kwamba wasipoitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania inakuwa ni gumzo, na kama timu haijapata matokeo
Inakuwa ni gumzo, gumzo kweli kweli. Matokeo inakuwa ndio sosi.
hapa ndio inakuwa ni balaa na nusu.
Ndio.
Hapa ndipo walimu wanapobeba msalaba wa kuinusuru timu, lakini pia kuweza kuondolewa katika timu ya taifa kulingana na hawa wachezaji, kwa nini hawakuitwa?
Ni kweli kabisa.
Lakini sisi tunahitaji kuwa na kina Samatta wengi, tunahitaji kuwa na kina Msuva wa kutosha. Yaani tunapaswa kuwa na utitiri wa kutosha kwa wachezaji kutoka nje ya nchi. Na pia klabu kama Kamerun licha kwamba haijawa na mwendelezo mzuri, lakini na wachezaji wengi zaidi wanaocheza outside na taifa la Kameruni na wanaendelea kufanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Kuna wachezaji wengine hawaitwi, lakini viwango vyao viko juu. Yaani tunapaswa kuwa na utitiri wa wachezaji ambao wana misingi bora ya kutosha, hali ambayo inaweza ikaongeza competition, lakini pia inaweza ikasaidia pia kwa taifa kuweza kupiga hatua.
Top, yes. Kuna competition yesterday, yes.
Sio wakati wote tunaanza kulia asipokuwepo fulani sisi hatuwezi kushinda.
Hatua soka. So ndio.
Haina maana ya kwamba asipokuwepo Samatta Stars haiwezi kwenda.
Kushinda.
Haina maana asipokuwepo Msuva. Mara ngapi tumeona wachezaji wanakosekana na Timu inapata matokeo pale Zambia. Msuva hakuwepo, Samatta hakuwepo, lakini tukaona Ali Salum, vijana ambao wanakulia katika misingi ya soka, nafanya vizuri na kulitetea taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Soka, yes. Bwana sawa, sasa tuvuke nje ya mipaka ya Tanzania twende sasa barani Afrika. Tukiangazia klabu bingwa barani Afrika. Bwana, leo kutakuwa na mchezo mwingine ukiashiria mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Yanga. Mchezo mwingine utakuwa ni AC Maniema dhidi ya AS FAR Rabat. Mchezo bwana. Yaani utakuwa leo.
Mambo hayo. Ni mchezo wa marejano.
Yeah, sahihi.
Unaweza kuona namna ambavyo ligi ya CAF Champions League imesheheni aina ya timu ambazo kwa sasa zimeongeza level ya ushindani, Kwa maana ya kwamba kuimarika katika maeneo ya usajili.
Ushindani, yes.
AS Maniema wengi walikuwa wakiwabeza katika mchezo wa kwanza, hata mimi mwenyewe kulingana na ile level walionayo na zile data analysis niliwapa priority zaidi klabu ya soka ya AS FAR Rabat, maana ya kwenda kupata matokeo, lakini mambo yalikuwa ni magumu.
Takwimu, yes. Of course.
Na hii ni kutokana na nilizungumza kitu kinaitwa advancement of technology. Hii ndio ambayo inafanya timu kuwa imara zaidi na kuanza kufanya studying ya kutosha na kupata maelekezo ya kutosha kuhusiana na mpinzani ambaye wanaenda kukutana naye.
Sawa sawa.
Sikutegemea kuona kama wangepata matokeo, lakini walikuwa ni bora zaidi kwa nyakati zote, wanaonekana tena wako bora zaidi katika eneo la low blocks, wana namba nzuri na wana aina ya wachezaji ambao kwa nyakati zote wana uwezo wa kustahimili mikiki ya wapinzani, wana uwezo wa kuondosha kila aina ya dhama ambayo inatokea kwenye lango lao. Lakini pia kwenye eneo la mwisho ndipo ambapo wakati mwingine ninaweza nika criticize kwa maana ya kutumia zile nafasi nyingi ambazo zinakuwa zinatengenezwa kwenye CAF Champions League. Wanasema nafasi moja ina thamani kubwa zaidi kuliko kuto kupata nafasi.
Kweli kweli, yes. Yes.
Kwa wakati mwingine wakijaribu kuimarika katika eneo la mwisho, naona wakienda kuleta ushindani mkubwa sana. FAR Rabat na wenyewe walikuwa ni bora zaidi msimu uliopita, hata msimu huu wako vizuri sana, lakini mpinzani alikuwa bora zaidi kwa maana ya kutumia muda mwingi kwa wasoma wapinzani na wapinzani wakaingia kwenye mfumo. Kuna wakati hakuna namna ya kuweza kutegua mtego ambao ulikuwa umetegwa na wapinzani. Kila mtu katega mtego, kila mtu katega mtego, lakini tunaangalia mtego uliokuwa imara zaidi.
Kila mtu na mbinu zake.
AS Maniema walikuwa wamefanikisha zaidi na kuwini mchezo. Na tuangalie mchezo huu unaofuata, nadhani utakuwa ni mchezo wa ushindani zaidi.
Mchezo ndio.
Ukiangalia na kila mmoja mmoja anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwanaume bora zaidi kuliko yule mwenzake anaenda kukutana. FAR Rabat naona kabisa alikejeliwa, ni kama vile alifedheheshwa zaidi katika ule mchezo na yale matokeo ambayo aliyapata naona hakustahili. Kwa naye AS Maniema anahitaji kulinda heshima ili kuweza kuvuka daraja katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka group stage mpaka kwenda kwenye quarter final.
Mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika utakuwa ni Stade Abidjan dhidi ya Orlando Pirates, utapigwa majira ya saa 1 za jioni. Mchezo mwingine wa kundi ambao yupo Dar es Salaam Young Africa utakuwa ni MC Alger dhidi ya Al Hilal. Mchezo huu utakuwa ni saa 4 za usiku. Lakini mchezo wa mwisho kabisa utakuwa ni Esperance de Tunis wao watacheza na Pyramid. Bwana, mchezo huu utakuwaje huu? Esperance de Tunis dhidi ya Pyramid.
Esperance dhidi ya Pyramids.
Ya Pyramid. Yes.
Mchezo ambao utakuwa ni mgumu zaidi, lakini ukubwa wa hizi timu zote mbili ndio ambao unafanya sisi tuweze kuzungumza kwa namna ya kipekee na kuzungumza kiufundi na kimbinu zaidi.
Ndio.
Angalia aina ya wachezaji waliopo Esperance de Tunis ni aina ya wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji waliosheheni ufundi wa kutosha, na ni aina ya wachezaji ambao wamewasajili kwa kiwango kikubwa cha fedha.
Sawa sawa.
Lakini angalia na Pyramid. Esperance ni mabingwa mara nyingi zaidi, ni mabingwa takribani mara sita wa CAF Champions League. Kwa ni tofauti kabisa na Pyramid ambao mara nyingi tumezoea kuwaona wakisheheni katika ligi ya CAF Confederation.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa ni tofauti, ni kama kuna level fulani hivi aina ya wachezaji waliopo. Angalia aina ya wachezaji wengine ndio hao. Tuna mfano wa kuwazungumzia akiwemo Fiston Kalala Mayele ambaye 22 23 alikuwepo Young Africans na alikuwa na uimara zaidi na kuondoka kwake Young Africans hawajapata mbadala sahihi wake yeye kuweza kufanya replacement kwa maana ya kuwa well organized kwenye eneo la ufundi, eneo la front zone mwa uwanja.
Mayele. Kubwa kweli kweli. La ufungaji, yes.
Lakini tangia pia ameingia kwenye klabu ya Pyramids na aina ya vitu ambavyo vimeongezeka ndani ya klabu, lakini angalia kwa namna ambavyo Msimu uliopita alikuwa na consistency nzuri baina yake na Abu Ali ambaye anacheza katika klabu ya Al Ahly. Alichozidiwa ni kulingana na aina ya michezo aliyocheza. Abu Ali alicheza michezo mingi zaidi na ndio maana alikuwa kinara katika eneo la ufungaji kwa maana ya top scorer kwenye ligi ya pale nchini EPL, kwa maana ya Egypt Premier League pale Misri.
Sawa sawa.
Lakini Fiston Kalala Mayele naye pia alicheza dakika chache licha ya kwamba alionyesha umaridadi mkubwa sana, kwa maana alikuwa ni mchezaji kinara katika klabu ya Pyramid kuwa na magoli mengi zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona ile performance na ile consistency ambayo Fiston Kalala Mayele anayo, lakini hii performance aliyoionyesha yeye tofauti na aina ya wachezaji waliopo katika klabu ya Esperance de Tunis, kwa maana ya uwekezaji waliofanya. Kuna aina ya wachezaji ambao wamecheza, wamepita katika bara la Ulaya, wamecheza katika bara la Asia, wamekuja kutafuta maisha yao katika klabu ya Esperance de Tunis, na ndio hali ambayo inafanya sisi tuone kwa mchezo utakuwa mgumu zaidi.
De Tunis, yes. Gumu
Lakini this time around ukubwa wa wachezaji na majina ya wachezaji hayachezi uwanjani, isipokuwa kile kitu cha mchezaji na
Mbinu za mwalimu, yes.
mbinu za mwalimu na mpira zaidi ni modern football.
Yeah.
Wanacheza kwa kisasa zaidi, kwa maana kwamba mbinu za mwalimu na matendo ya wachezaji uwanjani ndio ambayo yanaamua mchezo.
Sawa sawa. Tukiangalia mechi ambazo zitapigwa leo tarehe 14 Jumamosi. Nadhani mchezo gani ambao ni very tight ukiangalia kwa hizi mechi ambazo zitachezwa siku ya leo za klabu bingwa barani Afrika?
Mchezo ambao utakuwa
Ni mgumu kweli kweli kushinda yote.
Michezo yote ni migumu sababu wapinzani ndio wanasema hali ya kaburi inayojua ni maiti, sababu maiti ndio ambayo inaenda kuingia ndani ya kaburi. Kwa sisi tunaweza tukaona kama sio mizito, lakini aina maandalizi yanayofanya ukulu, unaambia wachezaji hawalali.
Ah, yes, of course.
Usiku wote wanatafakari, yaani usiku wote wanafanya meditation kwamba ni namna gani wanaenda kupata alama. Kwa hiyo michezo migumu, lakini mchezo ambao utakuwa na uzito zaidi ni mchezo wa Esperance dhidi ya Pyramids ambao utakuwa unacheza hii leo.
Dhidi ya Pyramid, yes.
Naona ndio mchezo ambao utakuwa ni mgumu zaidi na utakuwa na uhatari mkubwa.
Hapana. Mimi nadhani Alison, tuvuke mipaka ya Afrika hapa. Hakuna chochote ndani ya Afrika.
Ndani ya Afrika sina chochote. Nadhani tukue pipa kwenda katika medani nyingine ya kimataifa, kwa maana ya ulimwengu wa michezo kimataifa.
Kimataifa. Ndio. Mtazamaji, sasa tukaangalia habari za michezo ya kimataifa tukianza na habari kuu ambayo siku ya kesho kutakuwa kuna mchezo mkubwa bwana wa Manchester Derby bwana. Tunashuhudia Manchester City wakiwa wanacheza dhidi ya Manchester United. Mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha kila timu ikiwa haina mwelekeo mzuri, tukishuhudia Manchester United takriban mechi 10 wamecheza na wamepoteza mechi 7. Hivi hizi data zimekaaje hizi katika mchezo huu dhidi ya Manchester United?
Kwanza ni kutokana na msimu huu kutoka katika jiji la Manchester, zinapokutana timu hizi mbili, mara nyingi mchezo unakuwa ni mgumu zaidi. Mchezo unakuwa ni mgumu zaidi. Kwa nini? Kutokana na aina ya wachezaji waliopo.
Sawa sawa.
Msimu uliopita Manchester United hawakuwa bora zaidi, na tangia Sir Alex Ferguson aweze kuacha ngazi katika kikosi cha Manchester United, wanaonekana kutokuwa bora zaidi katika safu na maeneo mbalimbali ya uwanja.
Kwa bora, yes. Okay.
Manchester City kwa msimu uliopita walikuwa ni bora zaidi, kwa maana ndio ambao waliweza kunyakua trophy ya pale nchini EPL. This time around wana mwalimu mpya tena, kwa maana kwamba Manchester United katika misimu yote, katika misimu mitatu ya hivi hivi karibuni wameweza kuwaondosha walimu takriban wawili ambaye kwa sasa wanaye Ruben Amorim, lakini alikuwepo Erik ten Hag ambaye alihudumu ndani ya kikosi hicho akiwa kama meneja wa kikosi cha Manchester United.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kuona tuanze kufanya analysis ya mwalimu ambaye amekuja kwa kishindo katika klabu ya Manchester United, Ruben Amorim, kwa kitu ambacho amekiongeza.
Right. Yes.
Ameweza kuongeza ubora na kuongeza nishati, kuboost ile morali kwa baadhi ya wachezaji ambao viwango vyao vilikuwa chini. Mchezaji kama Rashford ilionekana kiwango chake kama vile kinaanza kufifia fifia, lakini tangia ujio wake ni aina ya mwalimu ambaye ameenda kumpa kipaumbele zaidi mchezaji Rashford kwenye eneo la uwanja, hali ambayo inamfanya yeye amlipe kwa matendo.
Yes.
Yaani mwalimu kampa imani, lakini mchezaji kamlipa matendo. Kwa hiyo unaona imani na matendo huwa wakati mwingine vinasheheni pamoja na vinaenda kwa pamoja na kufanya kazi kubwa zaidi.
Ndio.
Lakini this time unaweza kuona kwa namna ambavyo Manchester City wapo na msimu mbovu zaidi, kwa maana ya kupoteza katika michezo sita waliocheza msimu huu na kwa kipindi hiki unaweza kuona michezo mitano wamefungwa na kuweza kudraw Kudraw mchezo mmoja, kati ya michezo sita wameweza kupata alama moja.
Sahihi.
Ni moja kati ya consistency iliyo mbovu zaidi, na kama timu ina malengo ya kuweza kuchukua ubingwa, basi wakati mwingine wachezaji na mashabiki wanakuwa hohe hai kwa maana ya kutokuwa na msimamo katika kuweza kubeba ubingwa, licha ya kwamba benchi la ufundi linaonekana kumpa kipaumbele zaidi mwalimu Pep Guardiola.
Ndio.
Wanachokifanya, wanaangalia historia ya mwalimu alichowahi kukifanya kuliko kuangalia nini ambacho anakifanya msimu Kwa wakati huu, na ndicho ambacho kinaendelea kwa Costa.
kwa wakati huu, yes.
Licha ya kwamba tangia atue katika kikosi cha Manchester City hajawahi kuondoka mwalimu huyu, na amekuwa na matukio ya kushangaza kwa maana kuchukua mataji takriban manne mfululizo na kuendelea, lakini hata akiwa klabu ya Bayern Munich na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya vizuri na vya kupendeza, kaacha mabaki ya historia, lakini pia akiwa katika klabu ya Borussia Dortmund kuna vitu vingine ambavyo ameshawahi kuvifanya vya msingi zaidi huyu mwalimu Pep Guardiola.
Ndio. Sasa. Sasa. Ndio, ndio.
This time around ana madhaifu mengi sana na sikuwa na imani zaidi ya kuweza kumwongezea mkataba pale katika klabu ya Manchester City, lakini wao wameendelea kumwamini wakidhani ya kwamba pengine ataweza kufanya comeback kama ile ambayo alifanya msimu uliopita. Alitokea nyuma kwa maana ya kupoteza michezo, lakini aliwashangaza watu wengi sana kufanya amazing kwenye football pale nchini EPL, na ndio kitu ambacho mpaka mimi mwenyewe nilikuwa na imani, lakini this time around sina imani.
Aliweza kupata ushindi. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Labda pengine tuangalie Manchester City katika msimu unaokuja, wako nafasi ya nne. Angalia gap lao na klabu ya Liverpool, kadri siku zinavyozidi kwenda, wanavyopoteza michezo wanazidi kushuka ngazi na si kupanda ngazi, hali ambayo inanifanya na kunipa mashaka makubwa sana ya kuendelea kuwapa kipaumbele katika kubeba trophy pale nchini EPL.
Lakini tukisalia kuangalia Manchester City, kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba changamoto ya City sio kwa Pep Guardiola, kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni key player walikumbwa na majeraha na hao ndio ambao wanapelekea City kuto kupata matokeo mazuri. Ni sahihi kusema hivi?
Sidhani kama inaweza ikawa ni sahihi kutokana na rotation existed ambayo ilikuwepo ndani ya kikosi cha Manchester City. Mara ngapi tumeona baadhi ya wachezaji wanakuwa outside the ground, lakini Manchester City wanatetea zile pointi tatu muhimu. Sasa hicho kitakuwa ni kisingizio kingine kutokana na aina ya nyakati ambazo wanazipitia, licha ya kwamba kuna ubora wa wachezaji, ile class ya wachezaji ambayo ilikuwepo, alikuwepo mchezaji kama Rodri ambaye alikuwa na mwendelezo mzuri sana na kuna nyakati alikuwa ndio tegemezi katika eneo la juu, lakini kulikuwepo na wachezaji ambao walikuwa ni bora zaidi katika eneo la mid blocks, kwa maana wachezaji kama vile Kevin De Bruyne walikuwa makini sana katika kuweza kuzuia na kuhandle mashambulizi katika eneo la kati.
Rodri, yes. Yes. De Bruyne, KDB, yes.
This time around unaona nao wamedrop. Yaani Manchester City unavyozungumzia ni sawa na wachezaji wa Young Africans waliopo sasa.
Wamedrop, yes.
Kuna wakati walikuwa ni bora, kuna msimu ambao wanakuwa wamedrop. KDB alikuwa ni bora zaidi kwa maana kwamba ukiachana na siasa ambazo zinaendelea, lakini moja kati ya viungo ambao walikuwa ni bora zaidi na pengine kama wangekuwa na mwendelezo ningeona katika tuzo za Ballon d'Or wakiweza kuingia na majina yao kuwa nominated katika orodha ya yale majina ambayo yalikuwa yametolewa na shirikisho la soka duniani FIFA.
Yes.
Kwa hiyo nadhani pia aina ya wachezaji waliopo wanapaswa kuwa na mbadala kutokana na ile nguvu kazi iliyopungua.
Ndio.
Wanapaswa pia kuingia sokoni, kwa maana ile transfer market, kuingia na kutafuta wachezaji ambao wanaweza kawa ni bora zaidi na wanaweza kawa challenge wachezaji waliopo na kaonyesha vitu vya kitofauti. Kwa siku za hivi karibuni kuna tetesi ambazo zinaonekana kuzungumzwa za ndani sana, wao kujihusisha kuiwania saini ya mchezaji Nico Williams ambaye anakipiga katika klabu ya Athletic Bilbao pale La Liga pale Spain.
Bao, yes. Spain, yes.
Nadhani pia inaweza ikawa ni njia sahihi yao Manchester City kurejesha yale makali yao kwenye safu ya ushambuliaji, kwa maana msimu huu wamekuwa butu sana, na wakati tegemeo lao kubwa zaidi na ile expected inakuwa kwa Erling Haaland ambaye this time around anakumbwa na injury za kutosha, anapata allergy za kutosha, lakini kuna wakati pia efficiency ya kutengeneza nafasi kwenye eneo la juu zaidi inakuwa ni ya chini. Erling Haaland akiingia anakosa assist Players wa kuweza kumtengenezea nafasi na kumtengea nafasi zilizokuwa bora. Kuna wakati anafungua draft kwenye final, lakini anakosa wachezaji ambao wana ubunifu wa kutosha kuweza kumchungulia amekaa katika eneo gani na kumtupia pasi zenye umakini wa kutosha ili yeye apate kutupia goli kwenye eneo la mwisho.
Kiwango gani? Goli, yes.
Ndicho ambacho kinaendelea kwa Coast zaidi Manchester City. Nadhani mwalimu anapaswa kulitathmini hili hasa wakati dirisha linakaribia kufunguliwa.
Kufunguliwa, yes.
Basi anapaswa kuwa makini zaidi kusajili wachezaji ambao watakuwa na ubora zaidi, si wakati wote mashabiki wa Manchester City mawazo, wakati mwingine wanatuchania mikeka.
Mikeka
Kuna watu wengine wanatumia zile betting kwa maana ya michezo ya kubashiri kuweza kuwasomesha watoto. Sasa wanapokuwa wanachana mikeka, kuna wakati
Mikeka inakuwa ni changamoto kweli kweli.
inakuwa ni balaa, inakuwa ni balaa.
Ndio.
Kuna wakati watu mtu ukiona amejishika hivi usianze kujiuliza kuna msiba, jiulize kuna nini ambalo linamkumba, kumbe ni mkeka ambao umechanwa na Manchester City.
Ndio.
Kwa wakati mwingine
Inakuwa wanaumia, yes.
watu wanaumia kweli huku mtaani.
Sawa sawa. Bwana, tuelekee La Liga Santander sasa, ndio wakati wake huu. Leo kutakuwa kuna mchezo wa Rayo Vallecano dhidi ya Real Madrid bwana. Tunautazamaje huu mchezo?
Rayo Vallecano dhidi ya Real Madrid ni mchezo ambao unaweza kitaswira, mchezo ambao unaweza ukawa ni mgumu sana hasa ukizingatia Real Madrid wanasaka pointi 3 ili kuweza kumshusha Barcelona kileleni mwa msimamo pale.
Ndio. Ndio.
Angalia msimu huu namna ambavyo wamekuwa nao ni bora na tayari kuna malengo fulani ambayo Carlo Ancelotti na vijana wake wameshayaweka, lakini pia kuna baadhi ya kasi kwa wachezaji imeanza kuongezeka, wachezaji kama Jude Bellingham ambao walianza kupotea, lakini Vinicius Junior ambao katikati mwa msimu walikuwa hawaingi sana, lakini mwishoni huko naona wameanza kuonyesha spidi ya hali ya juu. Kwa hiyo tutarajie kuona mchezaji mchezo wenye spidi. Kuna wakati wasipokuwa na mpira wanakuwa ni bora, lakini hata wakiwa na mpira wanakuwa ni bora zaidi kumwataka mpinzani.
Ndio.
Real Vallecano wanapaswa kuwa na nidhamu, kwa maana kuwaheshimu, kucheza kwa nidhamu kubwa zaidi kwenye maeneo yao kuliko kuanza kufunguka na kuanza kuachia space, hali ambayo inaweza kuwa cost wao kwenye mchezo wa leo.
Bwana, kwa kuhitimisha bwana Hudson, tuhitimisha sasa kuangalia swala la Mbappe bwana. Bwana Mbappe, mashabiki wa Real Madrid wamekuwa kuto kumuelewa bwana. Wamesema bwana Mbappe ana utoto mwingi. Unakuta sehemu ya kushuti unakuta anapiga chenga ambazo hazina faida kwa klabu yake. Unadhani Mbappe huu utoto utampeleka wapi mpaka hivi sasa?
Si utoto, inategemeana na nyakati. Kuna nyakati pia hiyo scenario ambayo iko selected kwa Mbappe iliwahi kumkumba mchezaji mmoja anaitwa Sadio Mane ambaye kwa hivi sasa anaendelea kuhudumu katika kile kifungo cha miezi cha miezi nadhani 18 kuweza kukosa katika kushiriki michuano mbalimbali pale barani Ulaya.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa wakati mwingine ni nyakati tu, si wakati wote mchezaji anaweza kuwa bora. Ametoka katika klabu iliyokuwa bora na kwenye taifa lake alikuwa na msaada, angalia 22, 23, kwa namna ambavyo alikuwa na msaada kwenye nation team, lakini pia kwa ngazi ya klabu hali ambayo aliifanya, lakini pia mchango mkubwa aliokuwa nao.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Usiende moja kwa moja kustiki kumhukumu mchezaji kale hujui nini ambacho kinaendelea.
Ndio.
Pengine inawezekana na mazingira aliyoyakuta na aina ya wachezaji ambao amewakuta wameshindwa kumotivate yeye, wameshindwa kuthamini kile alichonacho yeye, kwa maana kumtengenezea zile nafasi na yeye akaziconvert kwa magoli.
Ndio.
Kwa wakati mwingine siwezi kumlaumu Kylian Mbappe ambaye ni mchezaji wa kwanza kuweza kufikisha magoli mpaka sasa na magoli 70 tangia ameanza kucheza ndani ya msimu uliopita, lakini na msimu huu amekuwa ni bora sana na mchezaji ambaye ni kinda zaidi kuwahi kufikisha wachezaji tunaweza tukasema magoli 25 mfululizo, ukiachana na ile hali ambayo aliwahi kuipitia Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa yuko katika klabu ya Al Nassr.
Ndio. Yes. Nadhani bwana Watson tumefika tamati bwana wa kipindi cha medali za michezo.
Lakini ukiachana na hiyo kuna michezo mingi ambayo pia itakuwa ikiendelea pale Bundesliga.
Ndio. Ndio.
Kuna mchezo wa Augsburg wanacheza na Bayer Leverkusen, lakini pia kuna mchezo mkubwa sana kwa maana ya The Gunners washika mitutu kutoka jiji la London watakuwa pale London kucheza dhidi ya kikosi cha Everton.
Bundesliga, yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini pia kuna mchezo mkubwa sana wa majogoo wa jiji Liverpool ambao nao watakuwa nyumbani, timu ya Mo Salah watakuwa uwanjani kucheza dhidi ya kikosi cha Fulham.
Ndio. Liverpool. Yes. Ndio. Yes.
Lakini ukiachana na hiyo pia kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Mallorca Dhidi ya kikosi cha Girona hii leo. Na jana kulikuwa na michezo kemkem ambayo ilikuwa pia ikipigwa katika viwanja tofauti tofauti. Kulikuwa na mchezo kati ya Real Valladolid walikuwa wanacheza na Valencia na Valencia wakaibuka na ushindi. Kwa mambo yako hivyo, lakini pia pale Italia kuna mchezo mwingine ambayo itakuwa ikiendelea leo, Napoli wako uwanjani, lakini pia Atalanta wako uwanjani kuweza kupiga hii leo.
Sawa sawa. Sasa tumehitimisha baada ya kipindi cha medali za michezo. Leo tunaondokaje leo ikiwa ni weekend bwana?
Leo tunaondoka ki weekend weekend. Tunaondoka ki weekend weekend. Kumbuka weekend bwana ni maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya kurelax. Kama Mungu mwenyewe kati ya zile siku sita, unakumbuka Mungu mwenyewe baada ya kufanya kazi ya uumbaji ya siku sita, siku ya saba naye akapumua.
Ndio. Yes, akapumzika. Yes.
Kupumzika. Ujue shughuli haikuwa nyepesi, kwa na sisi tuna kila sababu ya kupumzika, lakini pia dua zetu tunapaswa kuzielekeza Mwenyezi Mungu. Unapokuwa unafanya shughuli mbalimbali, unamshirikisha Mungu.
Ndio.
Wewe si umempokea Bwana kwa Mwokozi?
Ndio.
Kwa unapaswa kufanya kazi zake na kuzitii sheria na amri zake.
Sawa sawa. Neno la mwisho kumwambia shabiki wa Yanga anayekutazama hivi sasa?
Akae kwa kutulia, akae kwa kutulia. Naona leo wanaweza kufufua matumaini. Alafu naona kama Kennedy Musonda anatupia.
Ah, umeshakuwa mtabiri mara hii?
Kennedy Musonda msimu kumbuka 22 23 yeye ndiye aliyechokoza. Aliwachokoza wale mabwana.
Alifungua mlango, yes.
Aliwachokoza zile mbili Pacome Zuzu na Kennedy Super Musonda. Naona leo inawezekana nyota yake imeng'ara vizuri na Prince Dube yule ambaye wamemuibia viatu vyake muda mrefu sana.
Mpumelelo. Ndio.
Naona kama jana wamevirejesha hivi. Kwa hiyo tutarajia kuona hali nyingine ya mchezo kutoka kwa wachezaji hawa ambao nao wanatamani kuimbwa katika bara la Afrika.
Ndio. Bwana mtazamaji wa Ipinda Online TV, tunakushukuru sana kwa kipindi chetu cha medani za kimichezo tangia hapo awali tulipoanza.